Wasaa mwingine tena, mwana michezo mwenzangu, tunaungana ama tunaunganishwa na kioo cha BonaTV. Hizi ni sekeseke za kimichezo. Sports Lady Salma Rashid Muhomba nikiwa hapa kukuletea sekeseke za kimichezo. Kubwa tunaloanza nalo ikiwa klabu ya Dar Young Africans kutokea maeneo ya Jangwani wakiwa wamerudi kibabe na alama tatu kutokea kule kwa wakatamiwa Mtibwa Sukari ama Mtibwa Sugar. Leo kumekuwa na taarifa mbili zinazohusiana na klabu hiyo, ya kwanza ikiwa kufungiwa kwa uwanja wa Jamhuri. Ni mara baada ya mechi ya Mtibwa Sugar na Yanga. Taarifa kutokea bodi ya ligi inasomwa kama ifuatavyo. Taarifa kwa vyombo vya habari. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania imeufungia uwanja wa Jamhuri uliopo mjini Morogoro kuchezwa mechi zozote za mashindano hadi hapo utakapofanyiwa marekebisho katika maeneo yafuatayo: 1, eneo la kuchezea pitch; 2, vyumba vya kubadilishia nguo; na 3, sehemu za kukaa wachezaji wa akiba na maafisa wa mabenchi ya ufundi wakati wa mchezo. Kamati ya leseni za klabu zitaufanyia ukaguzi uwanja huo baada ya marekebisho kukamilika ili kujiridhisha kabla ya kuruhusu uendelee kutumika. Hiyo ni taarifa kutokea bodi ya ligi inayohusisha uwanja wa Jamhuri, uwanja ambao Yanga jana tu wametoka kuvuna alama tatu. Inaweza ikawa neema kwao, lakini pia pale pale kwenye tukiwa tumesalia pale pale Dar Young Africans, mara baada ya mechi ya jana, mashabiki wa klabu ya Dar Young Africans wao wamewafanyia vurugu, wamewapiga wachezaji wa Simba ambao walijitokeza kuwa support, walijitokeza kuangalia mechi yao. Kwa hiyo uongozi wa Yanga umekuja na taarifa kuhusiana na kitendo hiko, na taarifa kwa umma inaeleza ya kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na kitendo kisicho cha kiungwana kilichofanywa na baadhi ya mashabiki cha kuwapiga na kuwafanyia vurugu mashabiki wa Simba waliofika kwenye uwanja wa Jamhuri jana tarehe 27 mwezi wa 9 2020 kushuhudia mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Pamoja na kusikitishwa, pia uongozi unalaani vikali tabia hiyo inayojengwa ya uvunjifu wa amani katika soka na kuviomba vyombo vya ulinzi na usalama kuchunguza na hatimaye kuwachukulia hatua za kisheria wale wote waliobainika kuhusika na vitendo hivyo. Yanga tunaamini mpira ni furaha na sio uadui, na tunawakumbusha mashabiki zetu kwamba upinzani wetu na Simba unatokana na utani wa jadi na sio uhasama. Aidha, uongozi wa Yanga unawashukuru sana wanachama, wapenzi na mashabiki wa Morogoro na maeneo mengine waliojitokeza kuunga mkono timu yao na kufanikisha kupata ushindi katika mchezo huo. Daima mbele, nyuma mwiko. Hivyo ndivyo wanamaliza uongozi wa Yanga kwa kitendo ambacho Yanga mashabiki wao wamekifanya kuwafanyia mashabiki wa Simba sio cha kiungwana, na wamelaani vikali sana vitendo hivyo. Mimi nitumie nafasi hii kuongea na mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania. Mpira siku zote ni furaha, mpira ni burudani na mpira ni starehe. Kwa hiyo tusifanyiane vurugu, tusifanyiane fujo tukiwa katika maeneo ya soka. Inaweza ikawa uwanjani, inaweza ikawa pia mitaani. Kwa hiyo tusherekee mpira, tusherekee matokeo na si vinginevyo. Hiyo ni taarifa kuhusiana na klabu ya Dar Young Africans. Nikiwa natoka huko hapa ninakutana na Patrick Aussems, aliyekuwa kocha wa klabu ya Simba. Wengi sana tunamfahamu kwa jina la Uchebe. Bwana kocha huyo yeye amepata shavu la miaka mitatu kuifundisha timu ya Black Leopards kutokea kule nchini Afrika ya Kusini. Patrick Aussems yeye amepata shavu la kandarasi ya miaka mitatu kutumikia klabu hiyo ya Black Leopards kutokea South Africa. Mtazamaji, hizi ni sekeseke za kimichezo. Naendelea kukukumbusha tufuatilie kule Instagram tunapatikana kama BonaTV, lakini hapa YouTube pia tunapatikana kama BonaTV, bila kusahau kusubscribe, kucomment.
Kulike na kushare. Mbali na hayo, ni kuletea ratiba matokeo ya jana ya ligi kuu soka Tanzania bara raundi ya 4, ikiwa leo raundi ya 4 inakamilishwa na Coastal Union wagosi wa kaya wakiwa wenyeji wakiwa wanawasubiri kwa hamu kabisa JKT Tanzania. Na matokeo mengine ya raundi ya 4 mtazamaji, katika ligi kuu soka Tanzania bara kama hayo ambavyo unaweza kuyaona katika skrini yako, na matokeo ya ligi kuu kama hayo unavyoweza kuyatazama katika skrini yako. Hizi ni sekeseke za kimichezo. Sports Lady Salma Rashid Muhomba, sina la ziada. Nyuma ya kamera Badman Jiz Mtumbaya, mkono wa jini, mkono mchafu, ndiye amesimamia sekeseke za leo. Asante na karibu sana.